Na mtazamaji, natumai mzima popote ulipo na karibu tena katika YouTube channel yetu kituo nambari 1 kinachozidi kukuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, moja wapo ya taarifa inayozidi kutufikia katika dawati letu la habari hivi sasa ni kuhusiana na Mheshimiwa Fred Matiang'i pamoja na Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Hatimaye ombi la idadi kubwa na nchi Kenya ambalo aliweza kuomba kuhusiana na Mheshimiwa Fred Matiang'i kuwania kiti cha urais kimeweza kuwadia. Hii ni kutokana na chapisho la hivi punde. Ila mtazamaji, kwanza kabisa ningependa ni kushukuru wewe hapo unaizidi kutupa support yako katika YouTube channel yetu kwa kusubscribe, like, comment na kushare video zetu. Na iwapo ni mara yako ya kwanza kupatana na video zetu, mtazamaji, ningependa niweze kukuomba uweze kutupa support yako kwa kulike, subscribe na kushare video zetu. Naam, mtazamaji, imeweza kubainika kwamba Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ameweza kufanya mkutano wa mwisho kati yake pamoja na Mheshimiwa Fred Matiang'i kabla Mheshimiwa Fred Matiang'i kuweka hadharani ataweza kuwania kiti cha urais licha ya kupata upinzani kutoka eneo la Kisii kuhusiana na aliyekuwa Chief Justice Mheshimiwa Maraga, naye kuweka hadharani kwamba kutoka eneo la Kisii ataweza kuwania kiti cha urais. Mtazamaji, haya yote yameweza kuratibiwa kufuatia kipindi ambapo Mheshimiwa Rigathi Gachagua mwezi ujao ataweza kutangaza chama chake kipya cha kisiasa katika taifa hili la Kenya, na ndipo wakati sawia ambao Mheshimiwa Fred Matiang'i naye ataweza kutoa mwongozo wake kuhusiana naye kuwa katika kinyang'anyiro cha urais katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2027. Mtazamaji, pia hivi sasa katika dawati letu la habari kuna taarifa ambayo Mheshimiwa Rigathi Gachagua ameweza kuchapisha kwa ukurasa wake rasmi wa X, My life is in danger. Taarifa hiyo utaweza kuipata katika video yetu inayofuatia. Ni vyema kusubscribe, like, comment na kushare video hii.